Mwendelezo wa vyama vya siasa kuwanadi wagombea wake kuelekea kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu hapa nchini, ambapo chama cha Makini kinakuwa chama cha kwanza kuleta mgombea wa nafasi ya urais hapa mkoani Lindi, na ajenda kubwa ni kilimo na uvuvi.
Tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa ya kiviwanda. Miongoni mwa viwanda ambapo tunakwenda kuvianzisha chini ya serikali ya Chama cha Makini ni viwanda ambavyo vitakwenda kuzalisha pembejeo za kilimo, na ndiyo maana tumesema chini ya serikali ya Chama cha Makini, mkulima yeyote Tanzania, wakulima wa korosho Lindi na maeneo mengine, pembejeo zitawasubiri katika maghala ya serikali, bali mkulima ni marufuku chini ya serikali ya Chama cha Makini kusubiria pembejeo. Hivyo basi tutakuwa tuna pembejeo za kutosha.
Kwa upande wa sekta ya uvuvi, uvuvi wa kisasa ni moja kati ya ajenda zilizoelezwa na mgombea huyo.
Serikali ya Chama cha Makini tunakwenda kuweka mipango wezeshi ambayo vijana wetu tumebaini kwamba wanavua bila kuwa na vifaa vya kisasa. Serikali ya Chama cha Makini itakwenda kuleta boti mpya na za kisasa na vifaa vya uvuvi vya kisasa ambavyo sasa tutawakopesha wavuvi kwa vikundi vya watu watano watano.
Aidha, mpango mwingine ulioelezwa na mgombea huyo ni ule wa kugawa ekari 5 za shamba kwa kila kijana mwenye umri wa miaka ya kuanzia 18 hadi 35 hapa nchini. Omar Mikoma, Azam News, Lindi.